Na nataka nikufundishe sasa. Sikia, tulia hapo sasa. Na hapa lazima utajibu swali Shafi. Na ukinyanyua mwalimu, nyanyue Shafi hajajibu hii swali. Unasikia wewe kijana eh? 4:79 Qur'ani. Hapo ndio unajibu.
Inasema
Usituletee karubandika hapa.
wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu,
Twende. Sikiliza sasa. Kulingana na Kiswahili ya Shafii, hapa anatuambiaje? Sikiliza. Wema uliokufikia.
unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia
Twende. Na ubaya uliokufikia
unatoka nafsini mwako mwenyewe.
unatoka nafsini mwako.
Umefanya hayo hata yakakufika hayo.
Twende.
Nasi
Sikiliza hapa ndio swali linakuja. Nasi.
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
Kwanza hiyo ni wa kwanza huyo ameongea. Sasa kulingana na Shafii ni Mungu sasa. Mungu ndiye anasema nasi. Kulingana na Shafii ni Mwenyezi Mungu anasema nasi. Aendelea.
na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Ati nini? Kwa hivyo nasi tumekupeleka kwa watu kuwa nini?
Kuwa mtume,
Na kuna Mwenyezi Mungu ni, na kuna waliofanyaje?
ni shahidi waliompeleka.
Sasa mimi nauliza Shafii, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Swali langu, hawa nasi waliomtuma Muhammadi na Mwenyezi Mungu akawa shahidi ni akina nani? Hiyo ndio swali. Wakristo mmesikia swali? Mmesikia haya? Aya ina mambo mangapi?
Mawili,
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa na Mwenyezi Mungu ni Kwa hivyo Mungu alikuwa shahidi.
kuwa mtume ni shahidi, Shahidi Muhammadi.
Kuna nasi walituma nani? Hawa nasi ni akina nani? Ukuja ujibu wewe. Na wacha niwaambie kitu moja, wenyekiti. Hawa walimu wa Kiislamu wakadhubutu, wakaja saa 9 kama tulivyoahidiana, kama hawa hatutawabatiza mniulize. Kichaka ya kujificha tu ni kuchelewa. Hiyo tu. Muje mapema saa 9 muwe hapa. Patajibika hapo. Sasa swali yangu na muda umeisha. Swali yangu nafikiri imeeleweka, naomba jibu.
Hilo ndio swali, swali limeeleweka. Nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili ya hatua nyingine.
Ustadhi Saidi Juma Kinyogoli, naomba kutumalizia hilo swali. Ustadhi Saidi Juma Kinyogoli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu takbir. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, na dakika 5 za kujibu swali. Lakini bahati mbaya majibu yalishatolewa tayari na Ustaz Shafi akifafanua hii aya. Shida ya Bwana Ndacha, anaumizwa na maelezo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Katika lugha hapa anakusudia kwamba hawa nasi wao ndio wapelekaji, lakini Mungu anakuwa shahidi, akimaanisha kwamba yule mtendaji hawezi kuwa shahidi. Yaani mtendaji ni mwingine na mwingine anashuhudia. Lakini hii swali lilishamalizwa tayari katika 5:37 Yohana. Hebu soma hii.
Inasema, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Naam. Aha. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Haya majibu yalishatosha tayari. Yameshamaliza kwamba Mungu yeye ndiye aliyempeleka, wakati huo huo yeye ndo anakuwa shahidi. Sasa kama shida ni nasi tumekupeleka kwa maana ya wingi, huu wingi alishaufafanua tayari kwamba Mungu anatumia wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye. Lakini kuna kitu hapa,
Samahani, samahani, simama kidogo, simamisha ni muda. Ndugu zangu wa Kristo, tafadhali sana tuwe makini sana. Huu ni mdahalo wa kielimu.
hii itanisaidia mimi kwanza ujumbe wa mwanzo uliokusudia Ustadh Shafi na Maulana walishaufikisha vya kutosha. Mungu huwa ana kawaida hiyo ya kutumia wingi. Lakini kama kuchanganyikiwa, Wakristo hamkutakiwa kuchanganyikiwa na haya ya Korani. Hebu 9:29 Yohana. 6:29 Yohana.
6:29 Yohana inasema,
Hizi lugha ndo zilitakiwa zikuchanganyeni sana.
Soma hiyo.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
hii ndiyo kazi ya Mungu,
hii ndiyo kazi ya Mungu. Sikilizeni kazi ya Mungu. Aha.
muamini ni yeye
Muaminini yeye na nani?
aliyetumwa na yeye.
Umeona Kiswahili cha Yesu hichi sasa? Sasa hapa ndo unavurugikiwa kabisa. Sasa Yesu anasema muaminini yeye, anamaanisha niaminini mimi. Aliyetumwa na yeye anamaanisha aliyetumwa na Mungu. Au akitaka kutafsiri si wanakuwa vichaa kabisa, wanaokota.
Ndio.
Si watachanganyikiwa kabisa.
Ndio.
Anasema muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Yeye wa kuaminiwa nani? Yeye aliyetumwa nani? Si mtachanganyikiwa. Tumesema mjadala wa kielimu. Tunasema mjadala wa kielimu tunapana sana. Ni mjadala wa kielimu. Sasa Yesu anasema muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Mimi kimsingi Wakristo nyinyi mnatakiwa kufahamu, tunaposema Muhammad nabii wa Mungu tunamaanisha vitabu vyote vya Mungu vimeweka. Ama swala la manabii wa uongo, manabii wa uongo walishawekwa wazi katika Biblia 24:24 Mathayo.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo, nao
nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
watatoa ishara kubwa na maajabu. Hao sasa ndio natakiwa nyinyi muwe macho nao. Mimi nashangaa serikali ya Tanzania haina dini. Hao Wakristo wanasema Ukristo ni dini, lakini serikali isiyokuwa na dini imepata mwongozo mzuri wa kimungu, imewatambua mpaka manabii wa uongo. Wengine walikuwa Buza kule, imewafukuza. Hao Wakristo wanaoshinda na kulala na Biblia mpaka leo hawajawajua bado. Sasa andiko linasema kwamba manabii wa uongo na makristo wa uongo watatokea. Ndacha akija hapa akisema Muhammad sio mtume, Muhammad sio mtume, sisi tuikaa pale tunafurahi kwa sababu tunajua Mwenyezi Mungu amesema kweli. Kati ya Jehannam na pepo watu tunazidi kujidhihirisha, tunagawanyika vipi? Soma Qur'an sura ya 13 aya nambari 43. Nimalize hapo katika majawabu yangu.
Naam, 13
43 Qur'an.
inasema,
Mashallah, Sharif.
naam, 13:43 inasema, na wanasema waliokufuru,
Mungu anasema wanasema waliokufuru, yani makafiri. Wanasemaje?
wewe si mtume.
Wanasema wewe Muhammad sio mtume. Allah ndo anasema hivyo.
Sema,
Makafiri ndio wanaosema kuwa Muhammad sio mtume. Mungu anamwambia Muhammad sema.
sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu.
Sema. Allah peke yake anatosha kuwa shahidi katika utume wa Muhammad, baina yake Muhammad na baina ya nyinyi makafiri. Mimi nataka niulize swali hapo. Waislamu wajulikane na makafiri wajulikane. Wanaosema Muhammad ni mtume wa Mungu wanyoshe mkono juu. Hao Waislamu. Wanaosema Muhammad sio mtume ili wawe makafiri wanyoshe mkono juu. Makafiri hao mmewaona. Sema la